Ukimwacha mwenye vision katika maisha yako, ukimwacha anayekusaidia katika maisha yako, ukimwacha mwenye vision katika maisha yako, utamwona huyu mwenye vision kwenye television kama utachagua television na kumwacha mtu mwenye vision. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, wana familia ya Mungu, kama nilivyosema katika maneno ya utangulizi kwamba leo tunaongozwa na dhamira. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Nilipokuwa ninatafakari masomo ya leo, nilikumbuka maneno ya Mtakatifu Francisco aliyesema kwamba Mungu ameumba mimea ili iweze kutoa mazao, na hasa ile mimea ambayo inatoa mazao. Mungu ameumba mti wa mwembe ili mti wa mwembe uende ukatoe matunda ya maembe. Mungu ameumba mti wa mpapai ili huu mti wa mpapai uende ukazae matunda ya mapapai, ili mimi na wewe tuweze kufaidi hayo matunda. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu ili tuende tukazae matunda. Ametuumba ili tuende tukazae matunda. Na ndio maana leo tunapotafakari kuhusu dhamira hii kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, maana yake sisi kama binadamu hatuna budi kuwa hayo matunda, hatuna budi kuwa hayo mazao. Lakini wapendwa wana familia ya Mungu, kama nilivyosema katika maneno ya utangulizi kwamba leo hebu tujaribu kubadilisha hayo maneno. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hivi ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anatujalia fanaka katika maisha yetu? Hivi ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anatujalia hayo mazao, hayo mavuno katika maisha yetu? Lakini tumewahi mara kadhaa au mara moja kumwambia Mwenyezi Mungu asante? Leo nimeomba tujitafakari kwamba mavuno ni mengi lakini wanaoshukuru ni wachache. Kushukuru ni kutambua thamani. Kushukuru ni kutambua aliyekujali, anayekujali. Kushukuru ni kutambua mchango wa mwingine katika maisha. Lakini zaidi ya yote, kushukuru ni kutambua thamani ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe na amenipa mimi katika maisha yangu. Na ndio maana leo tunapoangalia katika somo la kwanza katika kitabu cha Kutoka, somo la kwanza, tumesikia Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa. Anawaambia, ninyi Waisraeli, Musa, ongea na Waisraeli wajue thamani yao, wajue thamani ambayo mimi Mungu nimewapa wao. Nimewatoa Misri, nikawapa hata chakula, nikawaweka mabegani pangu, nikawapa thamani. Kama kweli hawa ni watu wanaojua thamani, basi wazitii amri zangu, wazitii amri zangu. Mwenyezi Mungu anawakumbusha taifa la Israeli wajue thamani ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Tena anawaambia, ninyi ni taifa teule, ninyi si kama watu wa mataifa mengine, ninyi ni taifa teule, watu wa Mungu. Hata sisi ni taifa teule kwa ubatizo, watu wa Mungu, tumekuwa wateule. Ndicho ambacho Mungu anaongea na taifa la Israeli, anaongea na Musa, aongee na taifa la Israeli waone thamani ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika maisha yao.
Na ndio maana wapendwa wanafamilia ya Mungu, nikasema mavuno ni mengi, lakini wanaoshukuru ni wachache. Yaani mara nyingine Mungu anatujalia fanaka katika maisha yetu, lakini kweli tunathamini hicho ambacho Mungu amekupa? Unathamini hicho ambacho Mwenyezi Mungu amekupa wewe na amemnyima mwingine? Ninakumbuka kuna mwanamuziki mmoja anasema, alichokupa wewe ameninyima mimi, na alichonipa mimi amemnyima yeye. Maana yake hicho ambacho unacho, hiyo thamani ambayo unayo katika maisha yako, kuna ambao hawana hiyo thamani. Mavuno ni mengi, lakini wanaoshukuru ni wachache. Wapendwa na familia ya Mungu, mara zote sisi binadamu tunapenda kufika, tunapenda kufika, lakini hatutaki kutafakari tumefika fikaje. Wana wa Israeli wao walikuwa tu wanawaza kuhusu kufika kule ambako Mwenyezi Mungu amewahaidia, nchi ya Kanaani, nchi yenye mazao, nchi yenye rutuba. Lakini Mwenyezi Mungu leo anawasimamisha njiani, anawaambia mimi ndimi Mungu wenu. Mnajua thamani? Swala sio kufika, umefika fikaje? Mnazitii amri zangu? Mnajua kwamba ninyi ni taifa teule, tofauti na mataifa mengine, tofauti na wapagani? Mnajua hilo? Kuna msomi mmoja anaitwa Albert Einstein, kama nitakuwa nimetamka vizuri hilo jina, Albert Einstein anasema jaribu kuwa mtu wa thamani na sio mtu wa mafanikio. Huyu Albert Einstein huyu alikuwa ni mtu wa kawaida. Walimu wake walimdharau, wakamuona ni mtu ambaye hana thamani, wakamuona ni mtu wa kawaida. Lakini huyu Albert Einstein ndiye ambaye amekuja kuwa mtu mkubwa, amekuja kuwa mtu mwenye fikra kubwa. Leo anatuambia mimi na wewe, jaribu kuwa mtu wa thamani na sio mtu wa mafanikio. Jaribu kuwa mtu wa thamani na sio mtu wa mafanikio. Wengi tunapenda kuwa watu wa mafanikio, lakini sio watu wa thamani. Hebu kuna watu wangapi katika maofisi? Kuna watu wangapi wamepewa uongozi? Kuna watu wangapi wamepewa dhamana kubwa katika nchi? Kuna watu wangapi wamepewa dhamana kubwa hata katika kanisa? Wangapi? Lakini wanaifahamu hiyo thamani ambayo wamepewa? Au ni mafanikio tu? Wanafahamu kwamba kuna watu ambao wamenyimwa na wao wamepata? Wanatambua hilo, wanafahamu hilo. Jaribu kuwa mtu wa thamani, lakini sio mtu wa mafanikio. Mavuno ni mengi, lakini wanaoshukuru ni wachache, lakini wanaothamini ni wachache. Na ndilo ambalo tunaliona pia katika somo la Injili. Kristo aliwahurumia makutano. Na mimi nimependa sana hiyo sehemu. Kristo aliwahurumia makutano. Na alipowahurumia akaamua kuwaita mitume waweze kusaidia kazi, waweze kuongeza thamani. Kristo aliwahurumia. Kwa nini Kristo aliwahurumia? Kwa sababu hawa makutano kipindi cha nyuma si walikuwa na Wayahudi, si wapo na Wayahudi? Kipindi cha nyuma si wapo na Mafarisayo? Kipindi cha nyuma si walikuwa na wachungaji wao na watu waliowaongoza kiroho? Na ndio maana Kristo aliwahurumia kama kundi lililopotea. Na ndio maana Kristo aliwaita mitume akawatuma, au mitume ambao tumewasikia leo, akawatuma ili waende wakafanye kazi, ili waende wakatimize azma ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kulihurumia ili kundi ambalo limepotea. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, hivi leo mimi na wewe kweli tunajionea huruma na kweli tunawaonea huruma wengine? Kristo aliwaonea huruma Na ndio maana akawasaidia, akawaita mitume ili waende wakatende kazi, na akawapa masharti ya kufuata. Kristu aliwahurumia. Hivi ni watu wangapi wanatuhurumia sisi katika maisha yetu? Ni watu wangapi wanatusaidia sisi katika maisha yetu? Kama Kristu alivyowahurumia makutano na akawapa thamani ya mitume, akawapa thamani ya mitume. Mimi na wewe leo ni mara ngapi tunathamini kile ambacho wenzetu wanatuonea huruma, kile ambacho wenzetu wanatuthamini? Mavuno ni mengi, lakini wanaoshukuru ni wachache. Ni watu wangapi? Siku moja nimefungua simu yangu, simu ya mkononi, nikawa najaribu kuperuzi peruzi kidogo, nikaperuzi nikaperuzi, nikafika sehemu nikakuta kuna mtu ametuma ujumbe kwenye mtandao, kasema, jamani, naombeni ushauri, naombeni ushauri, mimi mwenzenu mume wangu amenisaidia toka shule ya msingi, amenisaidia toka sekondari, amenisaidia chuo kikuu, amenisaidia mpaka nimemaliza masters. Sasa mimi simpendi na mwacha aje, naomba mnishauri, naomba mnishauri na mwacha aje. Yaani wewe wenzako wamekupa thamani tangu kipindi hicho, ukujua yote haya, unakuja kujua baadaye huko chuo kikuu. Mwenzenu mimi naomba ni mwacha acha. Yaani umesomeshwa kutoka huku chini, umenyanyuliwa mpaka juu, eti umefika kule juu unasema jamani, mimi mwenzenu na mwacha aje. Hebu tujaribu kuona huruma juu ya wale wanaothamini maisha yetu. Hebu tujaribu kuthamini juu ya wale ambao wanathamini maisha yetu. Mungu aliwathamini wana wa Israeli, tumesikia katika somo la kwanza. Lakini ni wana wa Israeli hawa hawa ambao hawakuona thamani, walirudi kwenye miungu mingine. Ni wana wa Israeli, ni hawa hawa makutano ambao Kristo mara kadhaa anawasaidia katika maisha yao. Ni hawa hawa Wayahudi ambao Kristo amewasaidia na zaidi katika maisha yao, lakini si ndio wao ambao walimuua? Si ndio wao ambao walimtemea mate? Wapendwa wana familia ya Mungu, hebu tujaribu kuona thamani ya kile ambacho rafiki yangu, kile ambacho wazazi, kile ambacho ndugu wametupa. Mara nyingine ukienda katika parokia kuna mapadri wanne. Mara nyingine ukienda katika parokia fulani kuna makatekista watatu. Ukienda kwenye parokia zingine kuna masista wa kutosha. Ukienda kuna parokia zingine utaona au vigango au sehemu zozote ambazo huduma za kiroho zinafanyika kuna watumishi wa kutosha. Hivi hata siku moja tumewahi kumwambia Mwenyezi Mungu mavuno ni mengi lakini asante? Tumewahi? Hatujawahi. Mimi nafanya utume Kenya kwenye kabila la Wakalenjin. Naomba leo tupate kitu kimoja cha kujifunza kwao. Tupate kitu kimoja cha kujifunza kwao. Wale wenzetu kule Kenya Wakalenjin, ukiona wanachangiana, yani ukiona kuna michango, sivyo? Sisi tumezoea tuna michango yetu, sio michango ya harusi, michango ya nini. Sasa ukiona wao wana michango, michango yao ipo katika mambo manne. Nataka leo tujifunze kitu. Mchango wa kwanza, wao wanachangiana kwenye misiba. Misiba, mtu akipata msiba usihangaike, ndugu, majirani wapo, usihangaike, watakuchangia. La pili, wao wanachangiana mtoto anapotaka kwenda shule. Yaani mtoto wako akitaka kwenda shule, wewe unajikusanya mwenyewe kwa kile ambacho unacho, na kiasi kingine majirani, rafiki, ndugu watakusaidia. Lingine wapendwa, wanachangiana kwenye matibabu. Yaani ukiumwa ukapata shida ya kiafya kubwa na familia yako ikawa haina uwezo, watakuchangia, watakusaidia. Tunaona wanachangiana katika mambo ambayo kimsingi ni ya muhimu. Haitoshi, la mwisho, wanachangiana kama mtoto wako anaenda nje ya nchi. Yaani mtoto wako kama amepata bahati ya kwenda kusoma nje, kwenda kufanya kazi nje, watakuchangia, watakupa thamani.
Wanachangiana na wanasaidiana kwenye shida. Nilipokuwa ninatafakari, sisi tunayo mambo mazuri ya kuiga na tunayo pia ya kujifunza. Sasa mimi nilikuwa ninajiuliza, hivi sisi eti jirani yako ana watoto watano, ana watoto sita, mimi nimchangie huyu aende nje ya nchi? Sisi yaani wewe una watoto tano, una watoto sita, sisi tukuchangie, alafu ualike majirani wa pembeni waje hapo tufanye sherehe, tusali na misa, tukuchangie wewe mwenye watoto nane ulizaa mwenyewe. Sio rahisi kwetu sisi. Sisi harusi kama hizi ndoa, watu watakuchangia 200,000, kuna ndafu, kuna shampeni, magari, raha, starehe, furaha. Huku watu watakuchangia, utafurahi. Lakini tukuchangie mtoto wako wewe anaenda chuo kikuu, sio shule, hakuna. Hilo ni la kwako wewe. Tena roho iliyo mbaya zaidi, unaweza ukawaalika majirani waje, jamani, na mtoto wangu nataka aende chuo kikuu. Majirani watakuja, na hasa wale wazee wazee wale wanakuja, mtoto wako anaenda chuo kikuu, usijali. Baada ya wiki moja unaona tairi la gari kwanza limepasuka kwanza. Tairi la gari limepasuka. Mtoto mwenyewe utaona majipu yanaanza kuota. Sasa unasema jamani, si niliwaalika ninyi majirani mje tusali pamoja tumuombee mtoto wangu afanikiwe. Watu tuna roho sio nzuri. Watu hatupendi mafanikio ya watu wengine. Watu hatupendi thamani ambayo wengine wanaweza wakatupa. Wapendwa na familia ya Mungu, leo tuone ile thamani katika maisha yetu. Na ndilo ambalo katika somo la pili linatualika mimi na wewe tuone thamani ya Mungu aliyoitoa kwetu sisi kwa kutoa uhai wake. Tuone thamani. Tuone thamani ambayo Kristu ametupa katika maisha yetu kwa kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Tuone thamani juu ya rafiki yako, juu ya jirani yako aliyekusaidia katika maisha yako. Ona thamani. Tuweze kutembea pamoja kama wanafamilia, kama ndugu, kama jamaa, kama marafiki katika kufikia mafanikio yetu. Jambo kubwa katika maisha yetu sio kufika. Umefika fikaje? Umefika fikaje? Tuthamini yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na leo napenda kumalizia kwa maneno yafuatayo. Ukimwacha mwenye vision katika maisha yako, ukimwacha anayekusaidia katika maisha yako, ukimwacha mwenye vision katika maisha yako, utamwona huyu mwenye vision kwenye television kama utachagua television na kumwacha mtu mwenye vision. Tumsifu Yesu Kristo.